Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah. Utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Mtazamaji wa Channel 10 kupitia Utalii wa Ndani, hatimaye tumevuka bahari na kuja katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu, lakini wenyewe wanasema Unguja ama Pemba ni njema.
Wanasema Zanzibar ni njema, atakaye aje.
Okay, Zanzibar ni njema na atakaye aje. Basi mimi na crew yangu nzima ya kipindi hiki cha Utalii wa Ndani tumefika ama tumewasili katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu, na lengo kuu ambalo limenifanya niweze kufunga safari kutoka Dar es Salaam kuja katika visiwa hivi vya karafuu ni kuja kuangalia historia ya milango, kwa sababu nimeambiwa kila mlango ambao upo katika eneo hili la Unguja una maana yake tokea enzi na enzi. Kuna milango ambayo iliweza kutumiwa na Wahindi, lakini pia mataifa ya kimagharibi. Sina utaalamu sana kuhusiana na swala hilo la milango, lakini pembezoni hapa ni mwenyeji wangu ambaye amenipokea na tumepata baraka zote, na hata kwenda basi kutujuza aina hizo za milango na maana zake na kwa nini basi milango hiyo iliweza kutumika. Si mwingine ni rafiki yangu, kaka yangu, anafahamika kwa jina la Simon Charles Kisinza.
Kwa moyo wa ukunjufu ipokee mikononi.
Na tayari tumeshafika eneo moja katika kuitazama milango. Mimi ukiniambia unikwambie huu ni mlango wa aina gani na familia gani, ni sifuri kabisa. Lakini kwa sababu niko na Simon Charles Kisinza, yeye ni mtaalamu, atatupa maana moja na nyingine ya hii milango ambayo tupo leo katika eneo hili la Mji Mkongwe ama Stone Town. Karibu sana, hii ni Channel 10, hewani ni Utalii wa Ndani.
Tulizungumzia awali hapa kwamba kwa kutazama tu milango Zanzibar ni moja kati ya vitu ambavyo vina historia ndefu kiasi, na kwa kipindi kirefu kiasi Zanzibar imekuwa ikijichukulia jina kubwa kutokana na aina hii ya milango, na wenyewe wamefika mahali wameibatiza inaitwa Zanzibar Doors, kwa maana ya milango ya Zanzibar. Na kiujumla Jamala, unapotazama tu hii milango inabidi kupatie taarifa mbalimbali za milango husika. Na hii nyumba kwa sasa bado inaendelea kutumika, na unaweza ukaona wenyewe wanaingia na kutoka, watu wasije wakahisi labda ni gofu kwamba limeandaliwa kwa ajili yenu tu mji wote.
Ndio. Hamna shaka. Sawa sawa.
Lakini pia tutazunguka kwenda kuona aina nyingi nyingi pia za milango. Lakini kikubwa zaidi ambacho naomba Watanzania wengine wafahamu ambao wanafuatilia kipindi hiki kupitia Channel 10, unapoangalia milango hii inabidi upate taarifa zifuatazo.
Okay.
Moja, mlango ukueleze aina ya familia ambayo iliishi ndani. Na tunapozungumzia aina ya familia inabidi upate sasa picha ama taswira halisi kwamba familia ile ilikuwa ni ya utaifa upi, kwa maana ya familia ya Kihindi, familia ya Kiarabu, lakini pia zilikuwepo familia za Kimagharibi ambazo pia zilibahatika kuishi ndani ya mji huu wa Stone Town. Wengi wanapenda kuita mji mkongwe. Sisi tunafurahi zaidi ukituita Stone Town ndio mji wetu.
Okay.
Maana kikongwe si ndio tayari kimeisha. Sasa hii ni Stone Town, maana yake ni mji wa mawe.
Sawa sawa. Okay.
Sawa, tuyaache kama yalivyo.
Kizazi kipya hicho sasa.
Sasa tunawezaje kufahamu kwamba mlango huu ulitumika na familia tajiri au maskini? Moja, inabidi tuangalie aina ya mti ambao ndio ubao huu umezalishwa kwake.
Okay.
Kwa hiyo mbao yenyewe inapokuwa madhubuti zaidi, nafikiri hata leo tunaona, basi hata bei yake inakuwa juu. Maana yake gharama ya mlango inakuwa ni kubwa kulingana na aina ya ubao ambao ulitumika. Kwa hiyo ukitazama hapa kuna mbao nyingi sana zilitumika.
Lakini pili, tunaangalia size ya huo ubao wenyewe. Kwa hiyo kama hii itakuwa ni pana zaidi ama itakuwa ni finyu in terms of size, maana yake tayari unaweza kuja kujikuta sasa hii ina reflect pia kwenye bei ya mlango husika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza kujikuta hii ikiwa kubwa zaidi, maana yake maki yake inapokuwa kubwa zaidi na bei inakwenda juu zaidi, lakini maki inapokuwa ndogo zaidi, maana yake bei pia inakwenda chini kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Inakuwa okay.
Tuliwaeleza awali kwamba hii bado ni nyumba ambayo inaendelea kutumika, kwa hiyo bado movement zinaendelea, wala si kwamba hili ni gofu.
Wenyewe wanaingia na kutoka. Unajua
Kwa hiyo mtazamaji pia anawezekana akaendelea kushuhudia hizi movements na majumba yote haya ambayo tunayo bado kwa sasa Mji Mkongwe yanaendelea kutumika kama nyumba ambazo watu wanaishi, ingawaje pia kwenye floor za chini huwa tunaweka maduka sana na juu ndio mara nyingi watu wanaishi.
Wanaishi.
Turudi sasa hapa, tumeangalia safu nzima ya ubao kuangalia tunawezaje kujua kwamba hii ni familia ambayo ilikuwa tajiri au la, lakini pili tunaangalia hizi ornaments zenyewe, wenyewe wanaita hizi pete kwa Kiswahili unaweza kuziita hivyo.
Pete.
Hii kuna vitu viwili ambavyo tunaangalia. Moja, tunaangalia size ya hiyo pattern yenyewe. Kwa hiyo size yake inapokuwa kubwa, maana yake pia bei yake itakuwa ni kubwa hii. Lakini pili, ukumbuke hizi tunazinunua moja at a time. Kwa hiyo ukiambua hii moja ni 30,000, maana yake itakuwa 30,000 times whatever the number you have.
Zote.
Sasa katika hili ukitazama vizuri, kwa kadiri hizi zinapokuwa kubwa halafu zinakuwa nyingi kwenye mlango mmoja, it means familia husika ilikuwa inajipata vizuri, na ndio maana akaweza kufanya uwekezaji mkubwa kwenye aina hii ya nani. Na kwa hiyo kadiri tunapotembea utaziona zipo nyingine kubwa zaidi, lakini zipo nyingine ndogo. Kuna baadhi ya milango pia inazo nyingi, kuna baadhi ya milango pia inakuwa iko ndogo. Hiyo moja. Lakini unaweza ukatazama pia nature of the carvings, hizi nakshi hizi, namna ambavyo zimetengenezwa hizi. Hizi nazo ukiangalia, if they are more complicated, manake mtu alikaa akatulia zaidi, akatumia muda mwingi na utaalamu wa ziada katika kutengeneza hizi nakshi. Hata leo nafikiri ipo hii, utakuta mtu ana kitanda kizuri kimenakshiwa vizuri, ukiuliza bei unakwenda mbio.
Yeah.
Kwa hiyo the same story pia kwenye milango hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya milango utakuta nakshi zake ni nyingi, zimedesainiwa vizuri. Yaani unapofika mahali ukasema wow, manake pia kuna mfuko wa mtu pia ulisema wow katika kipindi fulani kilichopita. Kwa hiyo tutakwenda tutaziangazia hizo. Sasa tunapotazama issue ya nationality, kuna vitu vingine vya kuvitazama hapa.
Okay.
Hizi pete pia zinaweza kukusaidia kujua nationality.
All right.
Ukizitazama vizuri baadaye pia utaona katika milango mingine, nyingine zinakuwa sio sharp sana, not very sharply pointed, lakini kuna nyingine zinakuwa very sharp, manake ncha yake ni kali kabisa, manake tayari inakupatia reflection tofauti.
Yeah. Kali sana.
Lakini pili, hata nature ya hizi carvings zenyewe, kwa mfano ukitazama kule juu kabisa pale, hapa juu utakuta kuna kitu kama hiki.
Kwenye ile yeah.
Hii inasimama on behalf of the pyramids, manake hiyo ni nakshi ya Kiarabu straightforward. Lakini ukiitazama vizuri hizi carvings nyingine, hizi ni za Kihindi. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa, ukiutazama tu huu mlango straight, utagundua kwamba it's a mixed type of door. Ina aina fulani hivi ya mchanganyiko kati ya influence ya Kiarabu kidogo, lakini pia kuna influence ya Kihindi ndani yake. Lakini pia unaweza ukaangalia shape. Kuna milango ambayo iko squared, kuna milango ambayo iko kitu kama hiki. Mostly ukiangalia hii ya squared, maana yake kuna aina fulani ya tabaka la watu ambao wao milango yao inakuwa ni hiyo. Sasa hapa kuna mchanganyiko kidogo na naomba nieleze kidogo.
Okay.
Wengi wanaamini anything squared has to be Arabic, kitu ambacho si kweli. Naomba kukanusha tena, si kweli, na kupitia watazamaji wa kipindi hiki kupitia Channel 10 naomba wapate hii faida.
Okay.
Si kweli kwamba all the doors which are squared zitakuwa ni za Kiarabu. Hata India walikuwa na milango ambayo ni squared, tunaita Gujarati doors. Hata Stone Town pia tuko nazo, na muda ukiruhusu pia nitawapeleka mwende mkaone hizo Gujarati doors.
Oh. Bila shaka.
Kwa hiyo si kweli kwamba hii anything squared has always to be Arabic type of door. Kwa hiyo zipo pia milango ya Kihindi ama familia za Kihindi zilitumia milango ambayo ni squared, lakini ziko pia familia za Kiarabu ambazo zilitumia milango ambayo sio squared. Lakini sasa kuna wengine walikwenda mbali zaidi, unakuta kwenye milango yao wanaandika maneno ya Kiarabu kujustify kwamba hii ni familia ya Kiarabu. Tunayo pia milango ya mtindo kama. Kwa hiyo nafikiri katika safari yetu hii leo ndani ya kipindi hiki, nadhani Watanzania watafaidika zaidi.
Haya, huu ni mmoja ya milango ambayo tumetoka kutazama, wenyewe wanaita Zanzibar Door kwa sasa hivi, na ni moja ya kivutio kikubwa zaidi kwenye eneo hili ama viunga hivi vya kisiwa cha Unguja. Mimi nafarijika sana na nina enjoy kuliko maelezo, yaani nashindwa niseme nieleze vipi, lakini kikubwa zaidi milango iko mingi na huu ni mlango wa kwanza.
Tutakwenda eneo jingine na tutakwenda pia kuutazama mlango mwingine, na wenyewe pia tutapata historia ya mlango husika. Safari ndio imeanza Simon, na tunaelekea huku ama tunaelekea
Sure. Tunaelekea huku. Unajua hapa hizi zinaitwa alleys, maana yake narrow streets.
okay.
Tunapita kwenye vichochoro vya
Haina okay, tuambae sasa.
Kwa moyo wa ukunjufu.
Mtazamaji wa Channel 10, tumefika eneo jingine na bado tunaiangalia milango ya Zanzibar, Zanzibar Door, ambapo tumetoka eneo jingine na sasa hivi kama unavyoona kwenye luninga yako ni mlango mwingine, na wenyewe pia tutakwenda kuufahamu ni mlango wa aina gani, ni taifa gani basi waliweza kutumia mlango huo, na yote hayo majibu yanapatikana kwake mwenyeji wangu Simon Charles Kisinza. Bado nipo naye mpaka tamati ya utalii wa ndani. Mimi ni Samira Kiango. Karibu sana Charles, tuendelee.
Hamna tatizo. Na ukiangalia vizuri hapa, ukizoom in, ukitazama vizuri huo mlango unakuelekeza kabisa kwamba ni moja kati ya milango ambayo ilitumiwa na familia za kawaida. Kitu kingine cha kufahamu pia, ndani ya Mji Mkongwe watu waliishi kwenye maeneo tofauti kwa kulingana na kipato chao, hadhi yao, lakini pia kuna baadhi ya maeneo waliishi kulingana na rangi yao ya ngozi pia.
Sawa. Aha.
Kwa hiyo hii tu ukiitazama, nilikwambia baadhi ya milango Waarabu walijaribu kutumia Qur'ani pale kwa ajili ya kuonesha sasa ule utaifa wao.
Ndio.
Lakini ukiangalia vizuri hata aina ya pete, tumezungumza tayari kuhusu masuala ya pete. Hapo utaangalia, maanake huyu alijaribu kubana matumizi tunasema, akachukua vipete vidogo vidogo akaviwekeza tu hapa kama vitano, lakini angalia hiki alichotumia. Manake hii ni aina fulani, of course ni ya Kiarabu, lakini ni vitu ambavyo ni vya gharama ya chini. Kwa hiyo ukiutazama tu mlango kiujumla jamala, manake straightforward ni mlango wa Kiarabu, lakini ulitumika na familia ambayo kidogo hadhi yake ya kimaisha haikuwa kivile. Hilo ni moja kati ya mambo mazuri kwa ajili ya kufahamu. Lakini pia walijaribu kuchanganya kiasi na masuala ya Kihindi. Ukiangalia aina hii ya carving, hii hapana, hii si ya Kiarabu, hii ni ya Kihindi, lakini wamejaribu kutia Uarabu ndani yake. Angalia nchani kabisa mwa hili ua, kuna kitu kama hizi pyramids. The very same story utaweza kuona hapa. Hii pia ni typical kind of Arab. Lakini ukitazama yale maua ya juu, mwingine anaweza akasema straightforward ni ya Kihindi, lakini si kweli, yale ni ya Kiarabu.
Aha.
Na hata ukitazama nature ya aina ya hina tattoo ambazo watoto wa Kiarabu wanachora, zinakuwa kidogo zina utofauti na aina ya tattoo ambazo wanachora watoto wa Kihindi. Samahani kwa huko sio somo letu la leo, lakini litaji kidogo watu wapate kuangalia juu ya hilo.
Wafahamu.
Lakini angalia sasa haka kaubao kenyewe. Nilishakwambia tayari tunaangalia aina ya ubao, lakini pia size, manake mark yake ule ubao wenyewe. Hiki ukiangalia ni kadogo tu, manake hakuwa na uwezo wa kutafuta ubao mkubwa zaidi ambao ungeweza kumgharimu zaidi. Kwa hiyo huu typically ni aina fulani ya mlango ambao of course utabaki kwenye Zanzibar Door, lakini ni mlango typically wa Kiarabu, lakini aina ya familia ambayo ulitumia hapa itakuwa ni aina ya familia ambayo kidogo maisha yao yalikuwa sio kivile kiasi hicho.
Haya, bado safari inaendelea sasa. Simon, milango ipo mingi na ndio kwanza tumeianza safari hii ya kutazama milango ya Zanzibar ama Zanzibar Door, ambapo ni moja ya kivutio kikubwa kwa sasa hivi kwenye swala zima la utalii wa ndani ama katika kukuza utalii. Na mimi nikasema basi mimi na wewe ambaye tunaitazama Channel 10 kupitia utalii wa ndani tukuletee kipindi hiki kuhusiana na swala zima la milango, na hii yote basi ukapate ufahamu kujua milango ambayo Zanzibar ipo na kitu ambacho kikubwa wanajivunia. Lakini mwanzoni kabisa Simon ameniambia milango hiyo ni kama vile familia za sisi binadamu ambao tunaishi. Kama mtu akija kutoa posa utatoka nje uangalie amepaki gari aina gani.
Umekuja na usafiri gani sha?
Umeona, umekuja na usafiri aina gani? Umekuja na baiskeli, umekuja na pikipiki.
Alafu tujiongeze, mwanetu kasoma mpaka chuo kikuu, sasa itakuwaje? Ni vitu ambavyo vipo, lakini enzi zile wenzetu walitazama zaidi swala zima la mlango.
Kwa kweli
Una mlango wa aina gani kwenu? Twende tuone Gujarati style.
Gujarati style tunakwenda hivi sasa.
Tunakwenda hivi.
Haya, tunakwenda kutazama. Tuko katika eneo jingine ambalo ni tunaendelea kutazama milango ya Zanzibar, Zanzibar Door, na Simon bado ananitembeza kwenye eneo hili la Stone Town, na kama unavyoona nyuma hapo ni mlango mwingine ambao tunakwenda kupata kufahamu ni mlango aina gani na ni taifa gani waliweza kutumia mlango huo. Mimi bado ni yule yule mwenyeji wako Samira Kiango, lakini hapa Zanzibar viwanja hivi vya Stone Town mwenyeji wangu ni Simon Charles Kisenza. Anaendelea Simon Charles Kisinza anaendelea kutupa maana ya mlango mmoja baada ya mwingine.
Yeah. Ndio, na tulizungumza awali kwamba si kweli kwamba every square door itakuwa ni ya Kiarabu, na nikakwambia kuna baadhi ya milango ambayo kiasili ni ya Kihindi lakini pia ilikuwa ni square, na nikakutajia mfano kuna hii jamii ya Wagujirati ambayo kihistoria pia walikuwa hapa Zanzibar vipindi mbalimbali vya kibiashara. Utakumbuka during the East African Ivory Trade walikuwa hapa na wao ndo walikuwa main sponsors kwa wale ambao wanafuatilia vizuri historia. Kwa hiyo tumeona tufike hapa pia watazamaji waweze kuona baadhi ya hiyo milango ili kuweza kuondoa sasa ule ukurutu kwamba milango yote ambayo ni squared basi ilikuwa ni milango ya Kiarabu peke yake. Kwa hiyo hata Wahindi kiasili pia walikuwa na hiyo milango ambayo ni square door. Na huu typically ni Gujarati design, ni mlango mmoja ambao kwa 100% ni mlango wa Kihindi. Na ukitazama vizuri Wagujarati wao walikuwa watumii sana zile pete kama tulizoziona kule, lakini walikuwa wanatumia aina fulani ya Brussels material ambayo hii inakwenda kuhakikisha hiki kipande, kwa sababu hivi ni vipande tu vya mbao, kimekuwa attached kwa ndani. Pia kutoka kuna lock ambayo ina connect na hiki kufanya mlango huu uweze kuwa imara zaidi. Lakini moja kati ya sifa za milango ya aina hii ilikuwa ni mipana zaidi kiasili yake, na hata ukiutazama huu utatofautiana kwa kiasi na baadhi ya milango ambayo tayari tumeiona wakati tunaendelea kutembea hapa. Kwa hiyo ni moja kati ya milango ambayo kiasili ni milango ya Kihindi. Cha msingi tu cha kuzingatia unapozungumzia milango, kuna baadhi ya milango ambayo itakuwa ni kwa 100% inalenga tabaka moja tu la jamii, kwa mfano typical Indian door au kuna typical Arabic door, lakini pia kuna hali ya kuchanganya hizi design. Lazima ukumbuke Zanzibar hii itakuwa si milango yetu kiasili, na ilifika pia wakati hata Sultani Wenzila akachukua watu hapa kwenda kujifunza namna ya kutengeneza hiyo milango, kwa namna ya kuinakshi hiyo milango, baada ya yeye kuvutiwa na aina ile ya milango. Na kwa wale ambao wamebahatika pia kuja Zanzibar na kufika kwenye kasri ya mfalme, kuna aina ya milango ambayo ina design mbalimbali, kwa sababu inaonekana pia hata mfalme wetu pia enzi hizo tukiita Sultan alivutika zaidi na mambo kama hayo. Kwa hiyo kiasili milango ambayo tunayo ni michache ambayo itakuwa kwa 100% inagusa tabaka moja tu la jamii, lakini huu typical Indian design,
Naam, ni mambo mazuri ambayo tumetoka kuyasikiliza kutoka kwake Simon akitujuza Gujarat Gujarat style.
Gujarati style.
Haya mambo yanahitaji utaalamu. Gujarat style na maana yake, lakini ni watu gani waliotumia huo mlango kama ambavyo tumemsikia ni taifa kutoka India, lakini pia kuna mchanganyiko wa baadhi ya nakshi ambapo sasa hivi jamii zote zinaweza zikatumia milango hiyo.
Yeah. Kwa hiyo kuna ule hali ya unakuta ni mlango wa design moja, lakini pia una mambo kutoka kwenye jamii nyingine. Kwa hiyo unakuwa ni mlango ule ule mmoja. Sasa inapofika mahali mpaka tukaita Arabic door, Indian door, inategemea sasa nani ameinfluence zaidi mle kwenye ule mlango husika. Mfano hata huu pamoja na kuwa 100% Gujarati, hizi ni pattern za Kiarabu hizi.
Okay. Na naona hata mapambo hayo.
Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo wale wenyewe sasa kipindi wanafanya hizi walikuwa wanazizika kwa ndani, kwa hiyo kwa nje huwezi kuona hizi pattern. Kwa hiyo bado kuna influence ya Kiarabu pia ukiangalia.
Katika safari yetu tunaweza tukapata nafasi pia ya kuona walau hata mlango mmoja wa Kiswahili.
Definitely tutaona ipo milango ya Kiswahili, typically Swahili, na hii mara nyingi ilikuwa inatumika by the back side of the door. Maana yake kutakuwa kuna ule main door ambapo ndo familia kama familia inatumika, lakini kulikuwa kuna mlango ambao wa nyuma mara nyingi ulikuwa ni mlango kwa ajili ya watumishi. Kwa hiyo pia tunaweza tukabahatika kuona ndani ya mjengo. Hamna shida.
Lakini pia umeniibia siri, tunaweza pia tukaenda kuona mlango ambao ulitumiwa na Sultani.
It's very possible tunaweza tukafanya hivyo, lakini pia kabla ya kufika kwa Sultan tutakwenda kuona aina ya royal door. Kuna milango mitatu tu ndani ya Stone Town hii ambayo ina royal symbol. Na hii watu hawafahamu vizuri, lakini nitawachukua pia, tutakwenda kuona mmoja kati ya milango hiyo.
Sasa basi tunakwenda eneo jingine. Nimeomba kwa mwenyeji wangu, je, tunaweza kupata nafasi ya kwenda kuangalia mlango wa Kiswahili? Lakini nimeambia si milango tu ya Kiswahili ambayo tutakwenda kuitazama, lakini pia kuna milango ya Sultani na milango ya Royal Family, milango ya kifalme.
Milango ya kifalme.
Haya.
Haya, tumefika eneo hili ambalo ni mlango maarufu, wageni ni wengi sana, na atatueleza pia huu ni mlango wa aina gani na una maana gani, malembo yako mengi zaidi. Simon,
Ndio, tumesimama tu kwa haraka kuangalia. Nilikueleza awali kwamba kuna baadhi ya milango ambayo hata hizi pete zake zinakuwa very sharply pointing, na ukweli ni kwamba aina hizi za pete huko zilikotoka sio hapa, zilikuwa zikitumika kwa ajili ya usalama, kwa maana ya security perspectives, kwa ajili ya kuzuia wanyama kuja kusukuma mlango kuuvunja. Na ndio maana hata ukiangalia pia maki ya huu ubao wenyewe ulio mbao zilizotumika ni nene, pana, kubwa. Kwa hiyo ukitazama tu unajua kwamba hii ilikuwa ni familia wealthier. Hata ikipiga hodi, mzee, tunahitaji binti yako, yani kwa mikono safi kabisa, chukua nenda. Hiyo ni moja. Lakini kule juu ukiangalia vizuri kuna hiyo royal symbol, na nilikueleza awali tuna milango mitatu tu ndani ya mji mkongwe ambayo ina hiyo royal symbol kwa maana ya nembo ya kifalme. Na ukiangalia vizuri pale kuna hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
labda utuibie siri kwa nini tumetembea milango tofauti tofauti, lakini mlango huu kumekuwa na wageni, yani wote wanaofika hapa lazima waje hapa.
Hata ukiutazama ni mlango ambao una historia, lakini pili ukiangalia una vitu vingi zaidi ya milango mingine. Maana yake ni mlango wa kitajiri kuanzia kwenye aina ya mbao, lakini pia size ya mbao, lakini pia ukiangalia zipete, na wengi huwa wanachanganya. Na ukiangalia kuna baadhi ya vitabu actually vinaendelea kusema kwamba Zanzibar kulikuwa kuna tembo ama faru, lakini si kweli, isipokuwa aina ya milango hii watu wasiofahamu historia wanaamini kwamba eti hata hapa tuliitumia kwa ajili ya kuzuia wanyama. Hapana, sisi tuliitumia kwa ajili ya kuonesha status ya familia husika, kwa maana ya hadhi yenyewe ya hiyo familia ambayo ilikuwa ikiishi hapa. Kwa hiyo watu wengi wanavutika kuja kuona kwa sababu ya historia yake, lakini pia ni moja kati ya milango ambayo accessibility yake ni nzuri zaidi. Hata ukiangalia uwepo wa royal symbol, ni mlango pekee ambao uko kwenye street ndani ya mji mkongwe ambao uko na royal symbol.
Kuna kitu gani kingine labda ambacho mimi sikifahamu na mtazamaji ambaye anatazama utalii wa ndani hakifahamu kuhusiana na mlango huu kabla hatujaenda eneo jingine?
Kikubwa ni kwamba huu ni mlango wa main door, maana yake ni mlango ambao utakuwa unasimama kama kwenye main gate. Ingekuwa ni kwa Tanzania pale Dar es Salaam tungesema huu ni mlango ambao Magufuli ndo anatumia, Mheshimiwa Magufuli kuingia ndani. Kwa hiyo ni moja kati ya milango ambayo ina hadhi kubwa zaidi katika mji wetu huu.
Haya, tunaelekea eneo jingine kwenda kutazama milango, na kama unavyoona watu ni wengi na kila mtu anataka afike hapo kwa ajili ya kupata picha mbili tatu kwa ajili ya kubaki na kumbukumbu juu ya mlango huu ambao tumetoka kuutazama.
Moja kati ya mambo muhimu sana ya kuzingatia, mlango wa Kiswahili hauna mbwembwe nyingi. Lakini kihistoria, milango ya namna kama hii ilikuwa haitumiki mbele ya nyumba, ilikuwa inatumika nyuma ya nyumba kama backside door. Na nilikueleza awali kwamba tunaposema backside door ni aina fulani ya entrance ambazo zinatumika zaidi na watumishi. Kwa hiyo hatumtegemei baba mwenye nyumba mwenye mapesa yake akatumia mlango hii. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa milango ya namna kama hii inakuwa ni mifupi, halafu inakuwa ni milango yenye gharama hafifu na haina nakshi za kutosha. Ukitazama huu uko very plain. Na asilimia kubwa ya milango ya Kiswahili hivi tunavyozungumza, lazima kama unabahatika kukutana nao lazima uwe umekuwa repaired, kwa sababu haikuwa milango madhubuti. Na hapo ukitazama tukinadharia, kilichobaki ambacho ni original labda ni hizi pattern hii ya juu na hizi zote hizi zimekuwa replenished, maana yake wamejaribu kuzibadilisha. Hilo ni moja kati ya mambo ambayo ni ya kuzingatia sana. Nevertheless, kwa sababu kwa kipindi kile hatukuwa na kitu ambacho kinaweza kikasimama kama utamaduni wa Mswahili kama leo hii tunavyoendelea kusema tunajidai tuna Swahili culture. Kipindi kile hakukuwa na kitu kinaitwa Swahili culture, ukumbuke. Kwa hiyo hatuna kitu ambacho tunaweza tukasema tunajivunia kwenye mlango huu kwamba hiki ni cha Kiswahili, hiki ni cha Kibantu, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio maana ni milango ambayo haina historia kubwa sana tunapozungumzia katika milango hii. Na ndio maana hata kwenye milango ambayo inafuatiliwa zaidi na wageni ambao wanakuja kwa mintarafu ya kufuatilia milango ya Kizanzibari, Zanzibar door, Swahili door kidogo influence yake iko chini. Ni tofauti na pale ambapo tulisimama wakati tunatazama mlango wa kifalme ule, pale kwenye ile jinembo na mambo mengine, pale kidogo uliona purukushani nzito, lakini hapo umeona tuko wenyewe tu, unaweza kuona watu watatu wanne, maanake hata ile influence yake inakuwa sio kubwa sana, kwa sababu hakuna kitu cha upekee ambacho tunaweza kusema kinaweza kikaleta ile uniqueness kwenye mlango husika. Lakini nevertheless ulikuwa unatumika nyuma ya nyumba, kwa hiyo inatumika kama backside door, na mara nyingi ilikuwa ikitumika kwa ajili ya watumishi.
Sasa nataka nifahamu jambo moja au mawili kuhusiana na mlango huu wa Kiswahili. Tukiangalia milango ambayo tumetoka kuitazama, na mlango huu ni mlango ambao ni kama dhalili ama ni mlango mwepesi zaidi tofauti na milango mingine.
Na hii ni sehemu ya kivutio, hata wageni pia wanapopita hapa tunaona wanapita kama hawana habari zaidi. Sasa sijui nini kifanyike ili na sisi tu katika ile kuenzi milango hii ya Kiswahili kama milango mingine.
Kiuhalisia yako mambo kadhaa wa kufanya, na ukiangalia vizuri, unajua kwa kipindi kidogo hatujawa na sehemu kama utamaduni wa Mswahili. Lakini for the time being, either tunakubali au tunakataa, Swahili culture has a place in the world. Tuna nafasi kubwa kwenye dunia. Kwa hiyo changamoto inayohitajika ni kuhakikisha kwamba utamaduni wa Mswahili unaenziwa na kufundishwa vizuri. Lakini pili, sisi kama Watanzania, sisi kama Waswahili, watu wa upo wa pwani, tunawiwa sasa kuhakikisha kwamba tunausukuma mbele huu utamaduni wa Mswahili. Ninachokiamini, kama tutakuwa na wataalamu wengi wazuri wa utamaduni wa Mswahili, tutakuwa na nafasi ya kuwashawishi wengine waje kwa ajili ya kujifunza tamaduni zetu. Kwa hiyo hata hii milango ambayo tunaona kwa sasa kidogo ni kama dhalili kwa namna moja ama nyingine, mimi naamini bado tu mambo mengi hayajafundishwa kwa wataalamu tulionao, wakayasukuma kwa wageni ili nao wavutike kwa ajili ya kuja kutazama haya mambo.
Haya, tunaelekea sasa eneo jingine ambapo tunakwenda kuangalia mlango wa aina gani, Simon?
Sasa tunakwenda kwenye kasri ya mfalme. Kwa kifupi tunakwenda kwa kasri ya mfalme tukatazame mlango halisia ambao Sultani wa Zanzibar aliutumia by then.
Haya, twende.